Napendelea niligusie kidogo kusoma fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah akizungumzia suala la kuwa je, yajuzu kumlipia baba deni lake katika zaka yako? يقول الشيخ ابن باز رحمه الله: دفع الزكاة إلى الأقارب الذين هم من أهلها أفضل من دفعها إلى من هم ليسوا من قرابتك. Kuitoa zaka kwa jamaa zako ambao wastahiki kupewa zaka ni bora zaidi kuliko kuipeleka zaka yako kwa wale ambao si katika jamaa zako. لأن الصدقة على القريب صدقة وصلة, kwa sababu sadaqa au zaka unaompa mtu wa karibu jamaa yako ni sadaqa, kisha juu yake kuna kuunganisha kizazi. Illa idha kana haula'i al-aqarib mimman talzamuka nafaqatuhum, isipokuwa ikiwa wale jamaa zako ni katika wale ambao ya kulazimu wewe kuwasimamia mahitaji yao. Wa'ataytahum min az-zakati ma tahmi bihi malaka min al-infaqi fa inna hadha la yajuz, ukawapa katika mali yako kile ambacho utahifadhi nacho mali yako, ukawapa katika zaka ya mali yako kile ambacho utahifadhi nacho mali yako. Kivipi? Kwa mfano, wasimamia chakula baba yako na mama yako, mfano kila mwezi watumia shilingi 20,000 za Kenya kwa mfano, kuwanunulia kila wanachokihitajia mwezi mzima. Ilipofika wakati wako wa kutoa zaka, badala ya kutoa pesa zako kuwasimamia 20,000, kusema katika hii zaka yangu 20,000 ndio zaka mwaka huu, kwa hiyo wacha nizichukue hizi 20,000 niwanunulie ile resheni yao ni, yani wajaribu kuhifadhi mali yako kwa kuitoa zaka kwa wale ambao ni wajibu kwako wewe kuwasimamia. Katika hali kama Sheikh Ibn Baz asema fa inna hadha la yajuz, jambo hili halijuzu. Fa idha qaddara anna haula al-ikhwa wal akhawat fuqara, kwa mfano yani mtu asema ana ndugu ana madada, ilikuwa ni swali ameulizwa na mtu, yani alikuwa uliza kuhusu swali hilo, ndio maana akataja hiyo. Mtu aweza kushangaa, mbona tunaenda kwenye ikhwa na akhawat, sababu tutasoma fatwa hapa. Ikiwa ni mafakiri yasema wa anna malaka la yattasi'u lilinfaqi alayhim fala haraja alayka an tu'tiyahum min zakatik. Na hii ni katika wale ambao bado wawarithi, ikawa mali yako haitoshi katika kuwapa mtu, yawezekana kuwa yotoa zaka na hatoshi, mali yake haitoshi kuwapa. Naam. Kwa mfano tuchukue urudhu tijara, bidhaa za biashara. Mtu ana duka lake, kima ya bidhaa zilizoko katika duka lake ni 500,000 ya Kenya, nusu milioni. Imefika ama haijafika nisabu? Imefika nisabu. Lakini mwenye duka la bidhaa za 500,000 kwa mfano, ndio maanisha ashakuwa tajiri, kuwa yeye kila siku aweza kupata katika faida za biashara yake akajisimamia yeye na familia yake na jamaa zake. La, kuna uwezekano yalla yalla imemtosheleza yeye na watoto wake, alhamdulillah. Lakini mwisho wa mwaka, mwaka ukitimia, ni wajibu juu yake kutoa nini? Zaka ya urudh tijara, kwa sababu biashara yake tayari imefika nini? Nisab. Kwa hivyo ile zaka anayoipata, maadamu hana uwezo wa kuwasimamia wale ambao ni wajibu juu yake kuwasimamia, yajuzu kwake kuwapa katika nini? Katika zaka. Sio mnifahamu? Hata baba yake mzazi katika hali kama hii, siwezi kumwacha baba yangu mzazi wafanandaa eti nasema haifai kumpa, nenda kumpa mtu wa nje, wakati mimi sina uwezo wa kumsimamia. Sio mnifahamu ninachokizungumza? Kwa katika hali kama hii, Ikiwa hana uwezo wa kumsimamia yule ambaye ni wajibu kwake yeye kumsimamia, isipokuwa akipata katika zaka, basi ataichukua ile zaka na aifikishe. Tumeelewana sio? Tayeb. وكذلك لو كان هؤلاء الإخوة والأخوات عليهم ديون للناس وقضيت دينهم من زكاتك فإنه لا حرج عليك في هذا أيضا. Au ndugu zako na dada zako pia lau kama wana madeni ya watu ukawalipia katika zaka yako pia la haraja alayka. Wadhālika li'anna ad-duyun la yalzamu al-qarib an yaqdiyaha an qaribihi. Na hii ni kwa sababu madeni si lazima kwako wewe kumlipia jamaa yako, kwa hivyo haiingii katika ile nafaka ambayo nini ni wajiba. Kwa katika hali kama hii yajuzu kumlipia lile deni. Fayakunu qada'uha min zakatihi amran majziyan, kwa hivyo yajuzu, yatosheleza ikiwa utawalipia madeni yao. Hatta walau kana ibnaka au abaka wa alayhi daynun li ahadin wala yastati'u wafa'ahu fa innahu yajuzu laka an taqdiyaha min zakatika. Sema hata ikiwa ni mtoto wako au baba yako ana deni la watu na hawezi kulipa, yajuzu kwako wewe kumlipia katika zaka yako. Fahamiana hapo? Tayeb. Ay yajuzu an taqdiya dayna abika min zakatika, yajuzu kwako wewe kumlipia deni la baba yako katika zaka yako. Wayajuzu an taqdiya dayna waladika min zakatika, na yajuzu kumlipia deni mtoto wako katika zaka yako. Bishart. Na hapa pasikilizeni makini, maanake mtu sasa faida gani kusema haifai kuwapa zaka, na hizo tuziona zaka za teremka tu kwa baba, kwa mtoto, kwa ndugu, zizo hizo. Bishart, kuna sharti hapa mpaka iwe yajuzu. Alla yakuna sabab hadha ad-dain tahsilu nafaqa wajiba alayk, isiwe lile deni ambalo wanalo sababu yake ni kupatikana ile nafaka ambayo ni wajibu juu yako kusimamia. Kwa mfano, yule baba aenda kila siku katika duka kuchukua bidhaa za chakula, sukari yake, chumvi, vitu ambavyo ni wajibu kwako wewe kumsimamia. Sasa mwisho wa mwezi ana deni, sio wewe ndio uenda walipa pale, kuwa ndio msimamia mzazi wako. Fahamiana. Sasa amechukua deni limekuwa kubwa, lakini ni deni katika kile ambacho ilikuwa ni lazima juu yako kufanya nini? Kumsimamia. Katika hali kama hii, ikiwa ni aina hiyo ya deni, fa in kana sababuhu tahsil nafaqa wajiba alayka fa innahu la yahillu laka an taqdiya ad-dayna min zakatika. Ikiwa lile deni limepatikana kwa kitu ambacho ni wajibu ilikuwa juu yako umsimamie, basi katika hali kama hii haijuzu kwako wewe kumsimamia yule mzazi deni kama lile kutoka katika zaka yako. Kwa nini? Kwa sababu hapa sasa wakimbia majukumu. Nieleweke vizuri. Kwa mfano, mzazi ana biashara zake, fanya biashara zake akapata deni katika zile biashara, akapata hasara, akawa na deni. Katika hali kama hii itajuzu kwako wewe kuchukua katika zaka yako kumlipia baba yako deni. Kwa nini? Kwa sababu lile deni lililopatikana pale si kwa jambo ambalo ni wajibu wako wewe kumsimamia, ni biashara zake hizo, haikuhusu wewe. Lakini mfano mwingine kama huu ndio utaja, baba huyu huyu wamwambia nenda kwa duka la fulani pale, mmesikizana naye, chukua kila ukihitaji kitu, chakula, mkate, nini, chukua wewe, kisha mimi mwisho wa mwezi nitakuwa nikilipa. Sasa kumerundika deni pale la baba yako, lakini katika kitu ambacho ni wajibu juu yako kumsimamia. Katika hali kama hii itakuwa ni haramu kwako wewe kuchukua katika zaka yako ukalipe pale, kwa sababu wakimbia nini? Wakimbia majukumu yako, na wataka kuhifadhi mali yako kwa kutumia ile zaka Kwa mzazi wako. Katika hali kama hii haitojuzu. Umeeleweka? Tayeb.